Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza Smart Lishe, unga wa lishe mzuri kabisa, umetimia na viambata vyote kama vile wanga, protein, vitamin na mafuta. Kama hujasubscribe, hebu subscribe hapo, weka comment yako hapo, niandikie Mwalimu Saranga niko mkoa fulani, niandikie Mwalimu Saranga niko mkoa wa Mbeya. Basi twende tukaangalie namna gani tunaweza tukatengeneza Smart Lishe, njia rahisi kabisa. Kama hujajiunga na darasa letu la Ungalishe WhatsApp, nitafute WhatsApp, nitakupa mwongozo kwa namba hizo zinazotembea.
Okay, katika kutengeneza Smart Lishe, kitu cha kwanza kabisa nilinunua nazi. Nazi kama hii hapo, umeona niliipasua, nilivyoipasua nikaanza kutoa kama hivyo unavyoona hapo. Nilitoa hivyo, baadaye nikachukua kama mashine ya clips hivi, umeona kama kiblender fulani kwa ajili ya ku grate, kutoa mapande kama hayo unavyoona. Hivyo ndo ambavyo nilivifanya. Baada ya hapa nikachukua dehydrator kwa ajili ya kukausha nazi hii. Niliwasha dehydrator, umeona, nikaseti moto unaotakiwa hapo, na seti moto na masaa, umeona. Baada ya hapa nikatoa tray zangu nikaanza kupaki Smart Lishe kama hivyo unavyoona. Japo ulikuwa unapenya ila nilipaki na ukakauka vizuri kabisa. Kwa hiyo niliweka kama hivyo unavyoona hapa. Lengo la kuweka nazi ni lipo katika kundi la mafuta. Umeona? Nazi ipo katika kundi la mafuta na kazi yake kubwa ni kuongeza nguvu mwilini, kuongeza ladha na harufu mzuri, kusaidia kuongezeka uzito, kusaidia ngozi na mwili kuwa na afya mzuri na kusaidia mwili kuupa nguvu na nishati. Hiyo ndo kazi ya nazi. Baada ya kukauka, umeona? Baada ya kukauka nikachukua mdalasini kiasi nikaweka hapo. Mdalasini ni kiungo. Umeona, husaidia kuongeza harufu mzuri, mmeng'enyo wa chakula, husaidia kupunguza gesi tumboni, husaidia kuongeza hamu ya kula na virutubisho, umeona, mwilini. Baada ya hapa nikapima vitu vyangu kama hivyo unavyoona hapa, nikaenda kuweka mdalasini na pia kitu kingine ambacho nikaenda kuweka hapa ni protein au mafuta, inaitwa mbegu za maboga. Mimi nilichanganya za Tanzania na za India. Umeona kazi ya mbegu za maboga kujenga mwili na pia zina madini ya zinc ambayo inaipa kinga mwili, husaidia afya ya ngozi na nywele na huongeza nguvu mwilini, husaidia ukuaji mzuri wa watoto na pia zina madini muhimu kama magnesium na iron. Umeona? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo niliweka. Hivyo basi kwenye utengenezaji wa ungalishe huu nilitumia soya. Umeona? Nilitumia soya ambayo ni protein, umeona? Na hii kazi yake pia kurekebisha misuli ya mwili na kuongeza ukuaji wa watoto. Na pia nilitumia mahindi lishe. Mahindi lishe ambayo ni wanga. Umeona? Kwa hiyo nilitumia soya, mahindi lishe, mdalasini na zikavu, umeona? Hivyo vitu na mbegu za maboga. Hivyo ndo vitu ambavyo nilizitumia. Baada ya hapa nikachukua mashine kwa ajili ya kwenda kusaga. Kama hujajiunga darasa letu la ungalishe, la sabuni za mche, sabuni za tiba, darasa la ngozi, darasa la bidhaa za nywele, mafuta ya nywele ya kukuza nywele, leave-in conditioner, deep in conditioner, jiunge leo, nitafute WhatsApp kwa namba hizo hapo zinazotembea, niambie Mwalimu Saranga nataka kujiunga darasa fulani, mimi nitakupa mwongozo. Sijui umenielewa. Kama utahitaji pia kitabu chetu ni hard copy, kinaitwa Ujasiriamali wa Kileo, kina masomo zaidi ya 100. Nitumie message WhatsApp niambie Mwalimu Saranga nahitaji kitabu cha Ujasiriamali wa Kileo. Kina masomo zaidi ya 100 na kina peji 575. Kwa hiyo ni kitabu kikubwa, utajifunza mengi sana. Hapa mimi nasaga lishe yangu hii inaitwa Smart Lishe. Naenda kusaga vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapa. Sasa ikishasaga na isaga kwa dakika 3 hadi 5 ili iweze kusagika vizuri kabisa. Nikishasaga nafungua hivyo mashine naangalia, je, imesagika vizuri, iko tayari kama hivyo. Wow. Umeona hapo kama inavyoonekana. Imesagika vizuri kabisa. Basi hapo nitatoa huo mchanganyiko ambao nimeusaga ili niweze kuweka mwingine na kuendelea kusaga. Hivyo ndo namna ambavyo mimi nafanya na hata wewe inabidi ufanye hivyo hivyo. Kwa hiyo natoa vizuri kabisa hapo, naweka kwenye chombo. Unaona, natoa hivyo, naweka kwenye chombo.
Umeona, Smart Lishe ni unga ambao una protein, una wanga, una mafuta, una viungo. Umeona? Kazi yake kubwa Smart Lishe kuongeza nguvu mwilini, husaidia kuongeza uzito, husaidia ukuaji wa watoto, husaidia kujenga mwili, husaidia kinga za mwili, inafaa kwa watoto, watu wazima, wagonjwa na wanaohitaji lishe laini. Umeona? Kwa hiyo ndo hii Smart Lishe inamfaa mtu wa design hiyo. Sunrise tuna video nyingi sana za utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Inawezekana hii unayoiangalia leo ni video ya 600. Unaweza ukaingia hapo ukabofya neno Sunrise TZ, ukaenda kwenye videos pa ukaangalia video ziko mbalimbali, utajifunza mambo mbalimbali kuhusu ujasiriamali. Tuna video za aina nyingi sana, sabuni za mche, pilipili, vijola, tuna mapishi, mikate, cupcake za biashara zenye faida kubwa. Kwa hiyo tuna masomo kadha wa kadha. Umeona hapa tunaenda tena kufunga mchanganyiko wa pili ule, na tunaenda kuusaga ili uweze kusagika vizuri, na tuangalie mbele tunaenda kufanyaje. Hivyo ndo namna ambavyo mimi nafanya. Hii ndo meza yangu ambayo mimi nawafundishia ujasiriamali. Nadhani mmeiona. Natumiaga kufundisha vitu vingi sana, ila hii meza inatumika kwa ajili ya food video, video za chakula tu, ila kuna meza mtaiona kwa ajili ya video za kemikali. Ni ziko mbili tofauti na ziko hata sehemu mbili tofauti, ila hivyo ndo namna ambavyo inavyokuwa. Umeona hapa nasaga vizuri kwa mbali, nadhani unaiona tomato ipo kwenye chupa. Kwa hiyo tulitoka kufanya video ya tomato siku iliyopita. Kwa hiyo tuipaki humo kwa ajili ya tunaangaliaga vitu vingi. Tunaangalia kitu cha kwanza, tunaangalia color, kitu cha pili tunaangalia taste, ladha, cha tatu tunaangalia thickness, uzito. Umeona? Kwa hiyo tunaangalia hivyo vitu. Kwa hiyo tunatengeneza, tunaiandikia tarehe, tunaiangalia. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapa kusaga, unaona kama hivyo. Umeona imesagika vizuri kabisa. Umeona? Baada ya hapa tunatoa mchanganyiko wetu, tunaunganisha na ule wa mwanzo. Huwa lishe mimi nikiisha saga na nikimaliza huwa naichekecha. Umeona? Nachukua chekecheo, huwa naichekecha, napata ule unga mlaini na wale mabaki narudia tena kuyasaga. Afu kisha na nachekecha tena. Kwa hiyo huwa nafanya hivyo. Na wewe utaniambia huwa unafanyaje. Na sio lazima uwe na mashine kama hii. Usiishi kwa visingizio. Kuna sehemu nyingi sana masokoni wanatengeneza lishe. Siku moja nitaandaa kila kitu afu nitaenda nayo sokoni nikasage kule ukaone namna ambavyo inavyokuwa. Umeona unga wetu hapa uko tayari kabisa hapa. Sera yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Kwa hiyo sisi leo tumechukua unga lishe, Smart Lishe ni kitu cha kawaida kabisa na tunaenda kufanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa hiyo baada ya hapa, baada ya kupoa, nimeshachekecha, ninakwenda kupaki kwenye vifungashio. Umeona lishe yetu kama hii hapo unavyoiona hapa, na kwenda kupaki kwenye vifungashio. Vifungashio vyangu mimi bado ninavyo vile vile vidogo vya nusu kilo. Na kwenda kupaki hivyo ili nikuonyeshe, na sio lazima upaki huko, unaweza kupaki kwenye vile vifungashio vya nini, vya mifuko vile, unapaki mle. Umeona, vya nusu kilo, vitu kama hivyo. Na hata sado sio hizi, hizi mimi nilitumia sana kwenye peanut. Ila kwa vile zipo, kwa vile naamua kutumia hizi ili uone. Na mzani wangu hapa natea uzito wa chombo, kisha nakwenda kuweka hii Smart Lishe hapo, na kwenda kuiweka humo. Kwa lengo hasa nipime nipate kilo, nusu kilo kilo. Maana yake gramu 500. Umeona kila mchanganyiko, kila kindoo kimoja. Umeona hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye, na hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa uwe. Hakuna mtu atasimama tu kukuambia fulani fanya kitu fulani. Wewe mwenyewe ukiamua ndo unafanya. Usipoamua wewe, hata mtu akikuelekeza huwezi kufanya. Na ufanisi bora unakuja baada ya wewe kuamua. Kisha uambia moyo wako, mimi ni mjasiriamali, nitafanya kwa ukubwa zaidi, nitafanikiwa, na utafanikiwa. Inachobidi uongeze ni jitihada tu. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye. Kwa karibu sana kujifunza kwetu, tunafundisha lishe za aina mbalimbali, Smart Lishe, lishe ya wagonjwa wa kisukari, lishe ya kuongeza damu, tamtam lishe. Tunafundisha lishe za aina mbalimbali na makundi ya vyakula na kazi zake. Usiweke kila kitu kwa hujui kazi yake ni nini.
Weka kitu ambacho unatakiwa baadaye ujue hiki kazi yake ni nini, kinasaidia nini. Natengeneza lishe kwa ajili ya kitu gani. Kwa lazima ujue unatengeneza lishe kwa sababu ya nini, unatengeneza lishe kwa ajili ya nani. Hivi vitu lazima uvifahamu, usibuni tu, usifanye tu kwamba unaamua leo unafanya. Hapana, we jifunze uelewe. Nadhani umenielewa hapo. Jifunze uelewe vizuri. Je, nikikosa nazi, mimi niko Mwanza, naweka nini? Naweka kitu gani cha mafuta? Maana sio lazima uwe na nazi, unaweza kuweka kitu kingine chochote cha mkorosho, ufuta. Umeona? Unaweza kuweka kitu gani kingine cha mafuta. Kwa hiyo lazima uelewe, usikalili tu mwalimu ameweka nazi, no. Inawezekana siku nyingine recipe nyingine nikaweka ufuta, nikaweka karanga, ila karanga je, kwa nini mwalimu apendee kuzitumia karanga? Zina sababu gani? Umeona? Kwa hiyo lazima uje ujifunze, na sio lazima unitembelee nilipo. We nitafute tu WhatsApp, mimi nakuunganisha darasa la WhatsApp, unalipia ni kiasi kidogo tu ambacho unachangia kuliko hata kile ambacho unajifunza. Unalipia, unajifunza namna ya kutengeneza ungalishe aina mbalimbali na vitu mbalimbali kuhusu ungalishe. Nadhani umenielewa. Naitwa Mwalimu Saranga Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Kama huja subscribe channel yetu, subscribe hapo. Kama huja follow page zetu za Instagram Mwalimu Saranga, Facebook Mwalimu Saranga, hebu tu follow ili uweze kuona kila video unavyoweka uweze kuona. Umeona? Ukiwa unaona video unazidi kujifunza vitu mbalimbali ambavyo Mwalimu Saranga anafundisha. Nikutakie siku njema, nikuage kwa herufi kubwa kabisa, nikuage bye bye.